Ndani.
Mm.
Nikafika nikachukua, nimeondoka, nimeanza safari ya kuelekea wapi?
Mm.
Malampaka.
Okay.
Nilifika tu kwa yule mzee pap.
Mm.
Yule mzee hakutaka hata kunikaribisha.
Hakutaka?
Hata kunikaribisha. Akaniambia simama hapo hapo.
Mm.
Akaniambia tatizo lako wewe, umjini mwingi usikii.
Mm. Okay.
Lakini ungekuwa msikivu kwa siku uliyotoka hapa,
Mm. Mm.
kesho yake usingeweza kufanya kitu chochote kile.
Okay.
Zile dawa nilizokupa siku ile ulipoenda kutengeneza, kesho yake uliziunguza zote.
Mhm.
Maana yule uliyekutana naye hapo ulimchukua akafika na ukampeleka ndani kwako, mkafanya naye mnavyojua wewe, tayari kila kitu mkawa mmeharibu.
Ah.
Nikamwambia mzee, naomba unisamehe, maana mimi sikujua nilitendalo.
Okay.
Mzee akaniambia tatizo nyinyi mjini mwingi, mambo yanawatokea mnapuuzia, mambo yanawatokea mnapuuzia.
Sawa. Mm.
Na hata hapa nitakufanyia dawa itatengemaa sawa, lakini najua tu utafikia sehemu utaharibu.
Okay.
Nikamwambia mzee, hapana, nisaidie, siwezi kuharibu tena.
Okay.
Akanambia sawa,
Mm.
maana zile dawa umeshazunguza, haina jinsi.
Mm.
Inabidi sasa tuanze tiba nyingine.
Okay.
Na ukijiangalia mpaka dakika hii huo mguu unavyokwenda na hata mkono utafata.
Mm. Sawa.
Nikamwambia basi mzee, nisaidie tiba ya hili
Mm.
isiweze kujitokeza,
Okay.
maana mimi bado nategemewa, sina hata mtoto hapa nilipo.
Mm. Mm.
Familia yangu kijijini najua niko mjini nahangaika natafuta, ambao ni baba na mama yangu, lakini mimi niko huku sasa hivi kuja kutafuta tiba.
Mm. Okay.
Mzee akaniambia sawa.
Mm.
Akaniambia lakini ninavyouangalia huo mkono wako kesho utaamka na wenyewe ufanye kazi.
Mkono wako. Okay.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Basi nikalala pale kweli, asubuhi kuamka mkono na mguu vyote vikawa vifanyi kazi.
Mm.
Yule mzee akaniambia sasa tutaondoka usiku.
Mm.
Akanielekeza kuna kaburi, kuna kanjia nilishakapita mara ya kwanza. Akaniambia unaona kuna kanjia tulikapita siku ya kwanza kabisa tunaenda njia panda pale koga. Nikamwambia ndio. Akaniambia ile ni kaburi la mtu ambaye
Mm.
alizikwa miaka ya zamani sana.
Miaka zamani sana. Okay.
Akaniambia kwa hiyo tutaenda njia panda.
Mm.
Tukitoka njia panda kule moja kwa moja
Mm. Mm.
wewe utafikia kwenye ile kaburi pale.
Okay.
Na ukifika pale usiulize.
Mm.
Hilo shuka niliyokupa utajifunga,
Mm.
utalala juu ya ile kaburi pale.
Okay.
Alafu mimi nitaendelea na kufanya tiba zangu.
Mm. Sawa.
Kweli nilipofikia ile usiku, tumeondoka pale, tumeenda kule njia panda, kafika zile dawa nikazioga.
Mm. Mm.
Nimeweza kuzioga moja kwa moja, nilikuja usiku uchi,
Hujavaa nguo.
sijavaa nguo,
Mm.
nishika ile shuka tu mpaka kwenye ile kaburi pale.
Okay. Mm.
Nilipofika nikasimama usawa, unapokuwa amezuka mtu kaburini vile, kwa hiyo unasimama unakuwa unamwangalia yeye vile, kama mlikuwa mnaangaliana.
Eh. Mm.
Kwa hiyo kaburi jinsi alivyozikwa hivi kwa urefu, na nimesimama kwa hapa nikana naangaliana.
Yeah. Yeah.
Alifunga lile shuka vizuri, akapanda pale kaburini,
Mm. Okay.
nikaa nimelala kifudifudi.
Kifudifudi.
Na maana kama vile mtu nimefanyeje, nimemlalia yani.
Sawa.
Japokuwa mguu ulikuwa unauma na mkono, natafuta tiba, ibidi nijikaze.
Mm. Okay. Mm. Mhm.
Haikuchukua muda mfupi, yani ilinichukulia muda sana mpaka naikamisha ile shuka kulifunga, maana nilikuwa natumia mkono mmoja.
Ah, muda. Eh. Na sawa.
Nilichukua muda sana mpaka nifunga, nilihangaika sana.
Mm.
Basi nikapanda pale nikalala. Sasa nikasema sasa nalala hapa,
Mm.
huko kuja kunyanyua hapa ni nani?
Mhm.
Yule mzee akawa amefika,
Mm.
kaanza tiba yake pale.
Mm.
Kuna maneno aliyazungumza pale,
Mhm.
Ilipiga mvua moja kubwa sana.
Mvua kubwa.
Mvua kubwa mno ambayo sijai kuiona.
Mm.
Piga mvua na radi za kutosha.
Mm.
Yaani kiasi kwamba mpaka pale nilipokuwa nimelala kwenye ile kaburi pale akawa anajaa maji.
Okay.
Yaani nimefumba mdomo najaribu kunyanyua shingo lakini maji naona yanazidi kuja tu.
Mm.
Mara kaburi kwa limechengelewa.
Okay, okay. Sawa sawa.
Baada ya mvua ile kukata kap.
Mm.
Yaani alikuja design kitu
Mm.
kama vile yani hivyo unataka kupigana na mtu.
Yeah.
Ni mtu anakuja anataka mpigane.
Okay.
Ndivyo hivi ilivyokuwa.
Mhm.
Kile kitu kikuja kikanishika, kikanikaba.
Mm.
Najitahidi na mimi na mkono wangu mmoja.
Yeah.
Kikanishika kikaning'aniza kunivuta kama vile nataka kunivuta ndani ya kaburi.
Okay.
Yaani nilipiga kelele, unajua kupiga kelele? Yule uvumilivu nishinda.
Mm, mm, mm. Mm.
Nilipiga kelele sana.
Okay, okay.
Piga kelele sana, piga kelele lakini wapi kile kitu kimening'ang'ania sana. Na ndio mganga naye ndiye ana mambo yake. Anaongea anavyojua yeye, niko busy.
Okay. Mm.
Piga kelele na mwambia mganga, mimi kwa kweli nimechoka, hiki kitu kinanivuta kinaniua.
Mm.
Lakini mganga yuko busy yeye.
Anaendelea tu.
Anaendelea na ile tiba yake.
Mm.
Ndani kama dakika 10 ning'ang'ana sana kile kitu.
Yeah.
Yaani kama vile kinanivuta kinipeleke kule ndani.
Ya kaburi.
Ndani ya kaburi.
Okay.
Mimi ndio makelele kwanza, yani ndio hayaishi.
Mm.
Kama dakika 11 hivi. Ndiye mganga alikuja na ule mkia wake ule alikuwa ameshikilia.
Mm. Okay.
Alifika akanichapa kwenye mguu huu ambao ulikuwa umeanza kuparalyze huu.
Yeah, yeah.
Kupiga pa.
Mm.
Akaja na kwenye mkono akanipiga tena pa.
Mm.
Akanambia angalia kushoto kwako.
Mm.
Angalia kushoto. Alikuwa na maji kwenye kakibuyu, si ni vidawa vile, akaninywesha.
Mm.
Akaniambia angalia kulia kwako, nikaangalia.
Mm.
Akaninywesha.
Mhm.
Akaniambia sasa unaweza kunyanyuka na ukasimama kama jinsi ulivyokuwa umelala.
Okay.
Maana baada ya kile kitu kuniachia pap
Mm.
na yule mganga kunichapa, huu mkono ulianza kuwa na hisia kufanya kitu na mguu, yale maumivu yakawa vinaleta shida.
Ah, ambao vilikuwa vinaleta shida. Mm.
Nikasema mbona hii ni kama vile mazingombwe fulani hivi, sielewi hapa.
Okay, okay. Mm.
Basi nikasimama kama vile alivyokuwa amesema yule mganga.
Yeah.
Nikasimama mpaka nikasimama wima.
Mm.
Akanambia unageuka na mkono wa kushoto.
Okay.
Geuka na mkono wa kushoto. Kwa hiyo mimi na yule mtu aliyezikwa kule chini tukawa wote kama vile tunaangalia sehemu moja, japokuwa mimi ndio nimesimama.
Moja. Okay.
Basi akanambia shuka hapo, nikashuka. Akanambia sasa hilo shuka
Mm.
utakapolivua
Mm.
usiliweke sehemu yoyote
Okay.
na asilione mtu wa aina yoyote
Mm.
mpaka unafika nyumbani kwako.
Okay.
Na tukifika nyumbani kwangu nitakuelekeza jinsi ya kwenda kufanya na hilo shuka.
Sawa.
Akamwambia mzee sawa.
Mm.
Akanimuondoka mpaka kwake. Kuna dawa akafika akanipa akanielekeza.
Mm.
Nikamwambia basi mzee, mimi sio mkaaji. Akaniambia ruksa kwenda, lakini usijisahau.
Usijisahau.
Tatizo lako nao ukifika mjini unajisahau.
Mm.
Nikamwambia mzee, safari hii siwezi kukosea.
Sawa. Mm. Okay.
Basi nimeondoka.
Mm.
Panda kwenye gari, safari ikaanza.
Mm.
Tumetoka tu stendi, mbele kidogo gari ikapata pancha.
Ikapata pancha. Okay.
Wakana tairi nyingine pale wakabadilisha.
Mm.
Basi tumeondoka. Tulikuja kukaribia, ilikuwa ni Magu.
Mm.
Ile gari tena ikapata pancha kwa mara nyingine.
Okay.
Mpaka yule kondakta akasema leo kuna nini?
Mm.
Akaniingia mle anatania wala abiria yake. Nyie abiria wengine mmetoka kwa waganga nini, wengine mmebeba vichwa vya marubino, maana ndio kawaida yenu bana.
Okay.
Mkifanyaga hivyo ya mambo gari waga barabarani nasumbua sumbua sana.
Ah, sawa.
Mjiseme bana. Mimi nikeshe huyu jamaa kanishtukia mimi nini?
Okay.
Au ili shuka ndio beba ndio lina maajabu yake.
Yeah.
Basi
Mm.
wakafunga tairi nyingine tena pale, tukawa tumeondoka.
Mm.
Tuliingia hapa usiku, maana tulikuwa kufika hapa mapema.
Yeah.
Maana Bariadi mpaka hapo ni masaa 3.
Sawa.
Lakini tulikuwa na ile tairi ya pili ilivyopasuka, wakawa hawana spare, ilibidi tena kuagiza tairi nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo tairi kuja kufika, tuliingia hapo usiku kama kwenye saa 2.
Okay.
Basi
Mm.
nimetemka kwenye gari pale mimi Buzuruga, kapandisha kanja kwenda Nyakato sokoni, kwenda nyumbani.
Mm.
Nafika mazingira pale Nyakato sokoni kuna sehemu huwa kuna makaburi.
Mm.
Panda nako kanjia nasikia mtu ananiita.
Mhm.
Wewe fulani. Nageuka, sauti ya Mariamu hii.
Mhm.
Nageuka, Mariamu. Wewe si nilikuacha kwenu?
Okay.
Na hivi vyote yamenitokea ajili ya mama yako, na umefuata nini kwangu?
Mm.
Mariamu akanambia, wewe huwezi kunikimbia mimi.
Okay.
Na wala huwezi kuniacha mimi, labda mimi ndio nikuache wewe.
Aha.
Nikamwambia ndio ulivyojijengea mazingira hayo kuwapeleka wanaume unavyotaka wewe au? Akanambia sio kwamba ninavyotaka mimi.
Yeah.
Hichi ninachokuambia ni uhalisia, mimi ndio huwa naamua kumwacha mwanamume, na mimi wewe nitakuacha nitakapotaka.
Sawa.
Nikitimiza azima yangu nitakuacha.
Okay.
Nikamwambia azima yako wewe ni ipi sasa kwangu? Kuniua au?
Mm.
Akanambia ningetaka kukuua ningekuua zamani.
Okay.
Ila tunataka nikufundishe, nikupe adabu
Okay.
ili upate kuwa na heshima kwa mtu atakuwa anakuhitaji na hata asiyekuwa anakuhitaji.
Sawa. Okay.
Kama Maria, sasa mimi niwe na heshima. Kwani mimi kuna mtu aishaye kunihitaji nikakataa?
Mm.
Mbona namheshimu kila mmoja? Akaniambia wewe unajiona una heshima hiyo, lakini kuna baadhi ya heshima nyingine hauna, baadhi ya watu waheshimu, hasa watu usiowaona uheshimu sana.
Mm. Okay. Yeah. Okay.
Nikamwambia Maria, mimi naheshimu watu ninayemuona. Sasa mtu kama simuoni, haya mimi niko hapa, mama yako huko kijijini huko, kama siku ile akaja mfano wa boga, mimi ningejua?
Mm.
Akaniambia sasa hata kitu unachokiona barabarani kinapita, lazima ukiheshimu. Nikamwambia ni tuachane na hayo. Haya kwangu umefuata nini?
Mm. Okay.
Akaniambia si mpenzi wangu, ndio ulikuja kwetu kujitambulisha. Nikamwambia hata kama mimi na tumeshavunja uchumba, siwezi ishi kwa mateso vile.
Mhm. Mm. Okay.
Mwanamke akaniambia unakumbuka mimi na wewe tumekaa muda gani?
Mm.
Ulishaiona na kuzalia? Nikamwambia hapana.
Yeah.
Akaniambia si unabeba mimba natoka?
Mm.
Nikamwambia ndio. Akaniambia basi zile mimba zinazotoka huwa ni malipo unatakiwa ulipe.
Kivipi?
Nikamuuliza kiaje labda?
Mm.
Akaniambia sisi mamangu huwa lazima kila ndani ya mwaka apeleke zawadi ya mjukuu.
Wapeleke zawadi?
Ya mjukuu.
Okay.
Kwa mimi siwezi kukuzalia wewe.
Kwa hiyo alikuwa akishika mimba zinatoka.
Zinatoka. Kwa hiyo vile inavyokuwa inatoka mimi najua mimi imetoka, kumbe tayari ndio
Ah, amepelekwa huko.
amepelekwa kule.
Okay.
Nikamwambia kumbe mwanamke mbaya sana.
Mm.
Ndio mwanamke mbaya kabisa wewe.
Okay.
Hata kwenye maisha yangu wewe unifai hata kidogo.
Mm.
Mariamu akanambia mimi nakufaa.
Mm.
Tena nakufaa sana.
Okay.
Maana ninakufundisha uelewi wewe.
Mm. Mm.
Nikamwambia Mariamu watu usinifuate kwangu.
Mm.
Akanambia kwako mbona nakuja?
Okay.
Bana, mwanamke mwenye nguvu fulani ambazo sisi hatuzioni ni mwenye nguvu tu, hata ufanyeje.
Mm.
Japokuwa nilikuwa natoka kwa mtaalamu mimi kwenda kutibiwa, lakini yule binti alikuwa na nguvu za aina yake.
Mm. Okay.
Aliponigusa tu nikajikuta zile hasira zangu zote nini kumkasirikia zote vikawa vimefanyeje?
Imekwisha.
Vimekwisha.
Mm.
Kwa tumeondoka naye mpaka nyumbani.
Okay.
Tumefika pale, ule mfuko wangu ndio kwa nao, nikiingia nao ndani.
Mm.
Akang'aniza sana kujua kuna nini mle.
Okay.
Nikamficha. Hata kwenda kuoga sikwenda kuoga siku hiyo.
Mm. Mm.
Nikihofia tu kwamba Mariamu asije kujua hiki kilichoko humu.
Yeah.
Na nimeambiwa asijue.
Okay.
Basi nikaa nimekaa nao pale kitandani.
Mm.
Yeye akatoka akaenda kuemea.
Okay.
Nilipotoka kwenda kuemea, mimi nikachukua ile mfuko nikaenda kuuficha nje.
Mm.
Kumbe kuuficha nje nimefanya makosa.
Kuficha nje. Mm.
Nikaficha nje, kulikuwa na maua maua pale, nimeuweka vizuri kwa kuhofia kwamba ndani humu naweza hata nikasinzia mwanamke akanyanyuka akafanyeje?
Eh. Aha. Eh. Eh.
Akaangalia.
Okay.
Ah, kumbe mwenzangu katoka kule kishajua nimeficha wapi.
Eh.
Akafika akachukua akaangalia. Rudi ndani akanambia wewe.
Kwa alienda akaangalia ulikoficha.
Nilipoficha pale. Na akaangalia kile kilichomo mle.
Okay.
Akanambia mwanamume utahangaika sana.
Mm. Aha.
Utahangaika sana na kuanzia kesho
Eh.
mimi nikiondoka hutaniona tena.
Anasema hivyo. Okay.
Lakini utahangaika sana.
Mm.
Maana mimi nitaondoka, ila kuna mtu bado atakuandama sana
Okay.
na atakushikisha adabu sana.
Mm.
Ah, mimi sasa nilikuwa najiamini.
Yeah.
Nimetoka kule kwenye kwa ule mzee, kwa hiyo tiba ninazo.
Mm. Mm.
Ah, nikamwambia kwenda zako huko bana, maneno ya mkosaji.
Okay.
Akanambia sawa.
Mm.
Ule usiku ule bana tulilala na ule binti, yani nimwacha lala kitandani, mimi nilala kwenye sofa.
Okay.
Kana usingizi wangu wenyewe ulikuwa mangamngamu. Ile kidogo nimestuka, kidogo nimestuka.
Mm. Amelala kwenye sofa.
Mimi nimelala kwenye sofa.
Kipindi hiko maendeleo umeyapata. Maana mwanzoni ulikuwa na kitanda tu si peke yake.
Maendeleo tulikuwa nayo ya nilikuwa na kitanda yeye peke yake.
Ah, okay, sawa.
Baada ya kuhamia Nyakato sokoni pale kidogo nijitahidi kununua vitu vya ndani.
Mm. Sawa.
Basi asubuhi mimi nikaamka nikaenda kazini.
Mm. Mm.
Nimeenda kazini mida ya saa 4
Mm.
maeneo ya Ustawi.
Mm.
Nilikuwa naendesha gari.
Okay.
Yule mtoto niliyemwona siku ile kule nikamwona tena pale Ustawi.
Yeah. Ah.
Speed ile ile.
Okay.
Sasa nimeshamkaribia kwamba ninamgonga.
Okay.
Sasa nimkwepe.
Mm.
Maana zilikuwa ni hapo hii njia yenye road na njia tatu.
Mm. Mm.
Asubuhi mbili zinaruhusu kuja mjini, moja inaweza zinapandisha gari kwenda Igoma.
Mm. Sawa.
Sasa ile katika macho yangu kuangalia kwamba huku nikimkwepea huyu mtoto huku hakuna gari.
Mm.
Na kweli nikaa nimemkwepea ule upande ambao najua nini?
Mm.
Hakuna gari.
Okay.
Hapana, kumbe kuna viini macho. Mzee.
Mhm.
Kule ndiko kukwepea yule mtoto, kumbe kuna gari nyingine inatoka kule inapandisha kuja juu.
Mm. Ah, sawa.
Tendo kupanda na ile gari uso kwa uso.
Okay.
Mungu saidia, watu waliumia umia tu.
Mm.
Hakuna aliyekufuata mmoja.
Okay. Mm.
Na mimi mwenyewe nilichubuka chubuka.
Mm.
Pelekwa hospitali. Nilifikishwa tu hospitali hivi.
Mm.
Simu ya Mariamu inaingia.
Okay.
Inaniambia umepona leo?
Mm.
Ipo siku yako. Utakupata tu.
Okay.
Na mimi hutaniona tena.
Mhm.
Nikasema jamani, mikosi gani?
Okay.
Basi nikatoka pale hospitali, kupata matibabu yale. Tukarudi eneo la ajali pale, wakawa mapima ile ajali. Gari zikawa zimechukuliwa zimepelekwa polisi kule. Tajiri wangu mimi akanipigia simu akaniuliza, nikamwambia mimi niko salama. Akaniambia basi haina shida, tushughulikie hili swala, wewe kapumzike kwanza.
Mm. Okay.
Basi nikarudi nyumbani kupumzika. Kaenda pale nikaangalia shuka lilipokuwa pale sikulikuta.
Leshuka. Okay.
Akampigia yule mzee. Akaniambia nilikwambia tatizo wewe hauko makini.
Mm. Okay.
Ukifika mjini unadanganyika sana mambo ya mjini, unasahau yale uliyotoka, kwa sababu uoga unaletwa na nini? Mpaka ya kukuta kufika shingoni ndio huko unafika.
Okay.
Lakini zaidi ya hapo huwezi kufika kwa.
Mm.
Nikamwambia hapana mzee.
Mm.
Wewe fikiria nimefika jana tu, leo nimepata ajali.
Mm.
Akanambia si ulikutana na yule binti?
Mm.
Nikamwambia ni kweli. Lakini sikufanya nini chochote kile japokuwa tulala nyumba moja. Akaniambia yule binti hukutakiwa hata kulala naye nyumbani kwako, maana mmekutana wewe umemkuta maeneo ya makabini.
Mm. Mm.
Nikamwambia ndio.
Mhm.
Akaniambia hukutakiwa hata kumsogeza nyumbani.
Okay.
Nikamwambia lakini mzee, yule binti ana vitu kama fulani, aliponigusa tu mimi yote ya zile na hasira zikawa zimeniisha.
Okay.
Akanambia tatizo lako moyo wako wewe ni mwepesi sana kulainika. Kuwa na moyo mgumu.
Sawa.
Nikamwambia kwa mzee nafanyeje? Akanambia unakumbuka vile vile nilivyokuambia vya mama, ukuchukue zile nyao za mama yako na baba yako? Nikamwambia eh. Una hata kamoja bado unako? Nikamwambia ninako kale kwenye nguo. Akanambia basi kachukue kale. Kafungue.
Okay.
Weka kwenye maji. Mwagia ndani mwako mote. Alafu maji mengine nenda kaoge.
Okay.
Yale maji tukienda kuoga jimwagie safari tatu.
Safari tatu.
Safari tatu. Akaniambia safari ya kwanza unapochota hakikisha yale maji unapoyamwaga kichwani yanatiririka mwili wote.
Okay.
Ananiambia ya pili yale unapoyachota chap usimwage kichwani. Mwaga kuanzia kitovuni.
Okay.
Kushuka chini ya miguu.
Okay.
Akanambia ya tatu unapoyachota mwaga kuanzia kwenye magoti kushuka chini ya miguu, ukimaliza toka bafuni.
Sawa.
Na kweli nikafanya hivyo. Basi nilipotoka kuoga kaingia ndani kwa kama mida kama saa 4 hivi. Kaingia kulala. Nilala.
Kwa ulirudi nyumbani?
Nirudi nyumbani baada ya kutoka hospitali pale.
Okay.
Ila Mariam sikumkuta. Basi nilipotoka kuoga jinsi alivyoelekeza yule mganga pale nikafanya vile vile, baadaye nikaingia kulala. Nimelala imefika mida ya saa 7 hivi. Niko ndani ya ndoto, lakini ndoto inakuja kama ndoto yenye hisia fulani kwamba hemu amka, kama vile kuna mtu humo ndani.
Okay.
Na kweli nikashtuka. Kuamka hivi namuona mamake Mariam kasimama mlangoni.
Ndani.
Ndani.
Okay.
Ile nataka kuuliza, alinisogelea kwa kasi sana. Alikuwa ameshika kiboko.
Okay.
Alinipiga fimbo nyingi sana ule mama. Piga fimbo nyingi sana. Bana, fimbo za kichawi ni hatari sana. Wakati yule mama anaendelea kunipiga, hapo ndipo upepo mwingine ulipoingia mle ndani kwa kasi.
Upepo.
Pepo. Sikujua kwamba unatokea wapi. Mara ghafla ulipokata ta, ndipo akatokea yule jini.
Ah, ehe.
Akawa vile kamstopisha yule mama.
Akiwa na muonekano ule ule wa mwanzo.
Ule ule wa mwanzo.
Okay.
Akamstopisha yule mama. Akanamfanyia kwa ishara tu. Yule mama akatembea kinyume nyume mpaka pale mlangoni. Baadaye yule mama akatoweka.
Okay.
Yule jini akaniuliza tena, unapenda kuishi maisha haya? Nikamwambia da, hivi ni kipi nilichokukosea mimi mpaka uendelee kunifuatilia na kunipa mateso kama haya? Haja yako hasa kwangu ni nini? Akanambia ninachokihitaji kwako nadhani unakifahamu. Laiti ungekuwa muelewa hata kusingefika.
Okay.
Hata ile ajali uliyopata kule wala sio ajali ya kusema kwamba ya kawaida. Ni mimi pia.
Okay.
Naendelea kukupa mitihani ili mradi tu uendelee kukubali kuwa na mimi. Nikamwambia lakini hakuna watu wengine uliowaona tofauti na mimi. Akaniambia kwa sababu wewe nimeshakufuatilia tangu udogo wako mpaka umefika hapa. Hukuwahi kuwa na mwanamke.
Okay.
Na hata ulipokuwa na Mariamu, wakati tuna sex na Mariamu, uko sex na Mariamu, uko sex na mimi.
Okay.
Nikamwambia kiaje? Akaniambia ndio maana ulikuwa unasikia maumivu sana ukimaliza kusex. Maana ulikuwa unatumia nguvu nyingi sana. Nikamwambia kwa hiyo umeshatimiza azima yako, kama ulikuwa unataka mapenzi kwangu si umeshayapata? Akanambia sio kwa njia kama ile ya kuja kwa njia ya Mariamu.
Nataka kwa mimi kama mimi. Kama uko tayari,
Mm.
nadhani haya yote yanaweza yakaisha.
Okay.
Nikamwambia lakini hebu angalia jinsi mama alivyonipiga.
Mm.
Nimeumia sana. Akaniambia hilo ni swala dogo tu. Hizo fimbo mimi naweza nikazifuta na wewe ukaendelea na mambo mengine.
Okay.
Nikamwambia basi ili tupate kuongea vizuri, hebu niendelee kwanza hizi fimbo ama maumivu yanitoke ili tupate kukaa vizuri tuzungumze.
Okay.
Akanambia ina shida. Kuna pumzi alinipulizia.
Mm.
Nilishikwa na usingizi mzito sana.
Okay.
Ili anakuja kushtuka
Mm.
kutoka usingizini, niko nyumbani kwa ule mzee.
Mzee.
Mzee Somanda yule mganga.
Wow, sawa.
Nikamuuliza yule mzee, bana nimefikaje huku? Akanambia, umekuja tangu mchana.
Umeenda tangu mchana?
Eh.
Mm.
Nikamwambia mzee, mchana? Mbona mimi mchana ndiko kwangu? Akanambia hapana, mbona umefika hapa tena na watoto wamekupokea
Mm.
na tumekula wote hapa. Nikamwambia mzee, kweli? Akanambia ndio.
Mhm.
Hapa tumekula wote na umekuja hapa ulikuwa umekwaruzwa kwaruzwa mgongoni kama vile kupigwa na dawa nimekutengenezea. Sasa hivi naona uko sawa.
Okay.
Bana, ikuniingia akilini,
Mm.
bado nikawa na hofu. Maana kumbukumbu yangu yote nakumbuka nilikuwa kwangu na mara ya mwisho nilibaki na yule jini mle ndani baada ya mama kunipiga zile fimbo.
Okay.
Sasa kwa huyu nimefikaje huyu mzee? Niling'ang'ana sana kujua.
Mm.
Lakini mzee msimamo wake ulikuwa ni ule ule.
Kashikilia vile vile.
Kashikilia vile vile.
Mm.
Basi nikamwambia mzee, mimi nahitaji kuondoka. Kama kweli nilifika hapa na tibu umeshanipa, haina haja kubaki hapa.
Okay.
Mzee akaniambia haina shida. Lakini wakati nakuangalia hapa kuna kitu nimekiona.
Mm.
Naona kama vile kuna kazi nyingine inakuja kwako. Nikamuuliza mzee, kazi gani? Akanambia wakati unakuja kutafuta maisha kuna mtu uliyefikia kwake. Nikamwambia ndio.
Mm.
Nahisi huyo mtu anakutafuta sana, namuona hapa.
Okay.
Nikamwambia huyo ni dereva wangu, ndo alinifundisha mimi masuala ya kuendesha magari. Akanambia ndio.
Mm.
Na natumai hata kama ukifika nyumbani hautakaa sana.
Mm.
Atakutafuta na kuna kazi atakupatia.
Okay.
Nikamwambia itakuwa ni kazi ya heri. Akanambia ni kazi ya heri. Tena itakuwa kazi nzuri tu na maisha yako yatakuwa mazuri tu.
Mm.
Basi nikamwambia sasa mzee, huku mimi nimefika ila sina hata 100 mfukoni, maana kwangu nilikuwa nimelala. Wewe unaponiambia kwamba nikuja mchana huku sielewi.
Mm. Mm.
Mzee akaniambia mbona kazi ndogo, unataka kurudi kwako? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi njoo ndani.
Mm.
Tuingia ndani. Akanikalisha kwenye kuna kiungo kiko pale kina rangi kama tatu.
Mm.
Kina nyekundu, huku kina nyeusi, huku kina rangi ya njano.
Mm.
Alafu kwenye rangi ya njano palo vimepita vimichirizi kama vitatu vyeupe.
Okay.
Akanambia sasa kaa. Akanambia umeona kwenye rangi ya njano?
Yeah.
Jitahidi sana mkono wako kushika hapo. Hiyo ndio steering yenyewe, lakini ukishika huku kwingine unakuwa umeshika kwenye danger, maana hizi hiyo nyeusi na hiyo nyekundu wakati tunakuwa tunaondoka huwa inasaidia sana, maana kupambana na vitu vya aina mbalimbali.
Okay.
Unapokuwa hewani kuna vitu vya aina vingi sana unakutana navyo, na hata pia nguvu za wachungaji wanapokuwa wanatumia yale maombi yao, maana tunapita sehemu aina mbalimbali, kuna makanisa, kuna misikiti, kwa hiyo kuwa na tahadhari sana.
Mm. Mm. Okay. Sawa.
Nikamwambia mzee, sasa hii inawezekana vipi? Akanambia kijana wangu, umeshaingia huku na mtu aliyeko mgongoni kwako ndo anakusaidia kwa hivi.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye vile ninavyokuambia.
Mm.
Nikamwambia mzee, mimi bana haiwezekani. Labda kama kwa njia niliyofika huku kwa mara ya kwanza, labda utumie njia hiyo, lakini hivi mimi sijawahi kufanya.
Okay.
Akaniambia kijana, inawezekana. Wewe kaa twende. Nilimkatalia sana yule mzee.
Yeah.
Basi yule mzee alifunua kichupa pale nilipokuwa nimekaa, akaja akamimina dawa kidogo tu. Ulitokea kama vile moto hivi. Ile bado mimi nauhama kiule moto. Nilijikuta niko ndani kwangu.
Ushafika.
Shafika. Nikasema inawezekana vipi? Mbona miujiza hii? Basi bado nimekaa na ninajitafakari, mara simu yangu ikaita.
Yeah. Okay.
Kweli kuangalia jina, nakuta jina la dereva wangu mimi. Ah, brother Kasim vipi? Safi, kwema kwema, habari za siku? Akaniambia mdogo wangu salama. Upo? Nikamwambia nipo. Akaniambia sasa bana, mimi kule nakofanya kazi tajiri yangu alinunua gari nyingine na niliifuata jana hiyo gari, iko Mwaloni pale napakia dagaa.
Yeah. Uh-huh.
Na hapa nina gari nyingine ambayo nilikuwa nayo mara ya kwanza, ilikuwa garage ndo naitoa hapa. Lakini hii gari inatakwenda ikapakie viazi ipeleke Sirari.
Okay. Sawa.
Ila kwa sababu mdogo wangu wewe nakuamini, najua tukienda na wewe trip moja kwenda Sirari, nilikuwa nakufundisha vitu baadhi hapa kwenye gari na imani utakuwa umeshakuwa sawa na gari naweza nikakuachia hii.
Okay.
Nikamwambia sawa bro, mimi kwangu inawezekana hiyo.
Sawa.
Akanambia basi sogea nikukute stand hapo. Nikamwambia brother, mimi yuko nishahama siku nyingi Mabatini. Akanambia uko wapi? Nikamwambia niko Mitanya kati sokoni huku maeneo ya Makabrini kwa juu huko.
Okay.
Akanambia sawa, sogea kwenye kituo cha kati sokoni hapo. Basi nikaa nimeingia ndani pale haraka haraka nikavaa nguo, nikaa nimetoka. Kama dakika 10 hivi yule bwana akawa ameshafika. Nilipofika tukaanza safari ya mimi na yeye kutoka Mwanza kwenda Sirari.
Sawa.
Basi tulienda vizuri tu. Tulipofika Musoma akaniambia sasa, mdogo wangu, nadhani hapa ni sehemu nzuri ya wewe kuanza kujifunza hii gari, maana gari ni kitu kidogo sana kwenye fuso. Hapa nitakukalisha sehemu ya upepo, unajaa vipi, na unapokuwa na mzigo mkubwa unatakiwa utembee spidi ipi. Kikubwa tu usiwe mtu wa overtake overtake ovyo, maana gari kubwa kama inapokuwa na mzigo utakiwa kutembea ukiwa na overtake overtake ovyo, bodi uwe na yumba.
Ah, sawa.
Kwa unaweza kukuta gari umefanyeje? Umeipiga chini.
Umeitupa.
Nikamwambia sawa bro. Kweli niliendesha vizuri tu ndani ya masaa kama matatu kidogo mambo yakamesha kaa kichwani.
Okay.
Basi tulipofika maeneo ya Sirari tukashusha mzigo, kurudi akaniambia haina haja ya kupakia mzigo huku, maana ile gari niliacha Mwaloni inapakia, inabidi kesho iondoke. Wale dagaa wanaenda Tanga.
Okay.
Kwa hiyo cha kufanya twende haraka haraka, maana kuna mzigo mwingine utakuwa uenda ukapakia wewe tena ufanyeje, uulete huku.
Sawa.
Basi nikamwambia brother, haina shida. Basi nikampa gari akaendesha. Nimefika mpaka Musoma tena akaniachia. Tulifika Musoma kama saa 2:30 usiku. Akaniambia sasa, mdogo wangu, mimi najisikia usingizi, naomba utembee, napotaka kutoka usingizini nikute umeshafika Mwanza.
Okay.
Nikamwambia sawa bro, hilo kazi ndogo. Basi gari ilikuwa ni nyepesi, maana ilikuwa tayari ishakaa kichwani.
Na wewe study dereva pia.
Tayari driver pia, basi mambo yakawa ni kawaida tu.
Okay.
Basi nikaa nimeendesha gari tukawa tumeingia Mwanza. Niliingia Mwanza hapa nilifika kama saa 4:30.
Wow.
Maana gari ilikuwa sibebi mzigo njiani, ilikuwa ni kitu cha kumwaga moto tu.
Ndio.
Basi nilipofika nikamsha bro, bana tumefika. Akaambia sawa, cha kufanya wewe nenda nyumbani kachukue nguo zako baadhi, maana unataka urudi huku. Ila safari hii mzigo unaoleta so unafika moja kwa moja mpaka Sirari. Huu mzigo unaenda mpaka Tarime.
Ah.
Kwa hiyo cha kufanya wewe tu kaandae nguo zako uje pale Mwaloni, utakuta tayari gari ishamaliza kupakia, utaondoka.
Sawa. Okay.
Nikamwambia kuna haja ya kuwa na mtu? Akaniambia mdogo wangu hapana, mimi nimekuamini wewe muda mrefu, na hata nilipoondoka ile gari nilikuachia wewe, na mpaka dakika hii nasikia ulipata ajali. Nikamwambia ndio. Akanambia vipi lakini maswali. Nikamwambia bana brother, kuna mambo yalijitokeza hapa mpaka tuje tuongee sana mimi na wewe.
Sawa.
Akanambia basi mdogo wangu nisikupotezee muda, nenda
Okay.
wahi kuja Mwaloni. Kweli mimi nikachukua pikipiki Kamitaa nyumbani, kanibadilisha nguo, nikachukua na shuka la Kimasai pale. Basi nikaa nimeondoka. Nilipoondoka nikafika paka Bwangaloni pale, nikakuta kweli gari imeshamaliza kupakia. Ile brother akaniambia, sasa sikiliza, ili utembee barabarani vizuri na maaskari wasikusumbue wengi, inabidi safari yako ya kwenda Tarime uianze majira saa 11, saa 12
Jioni.
Jioni.
Okay.
Maana ukitembea mchana mambo yanakuwa ni mengi sana.
Sawa.
Askari wanasumbua sana barabarani. Nikamwambia basi haina shida bro, nikaa nimemsikiliza. Basi nikaa niko kwenye gari tu nimelala. Nimelala kama mida saa 8. Nikahisi kama vile kuna kitu kinakuja.